Ah, leo zamu yangu kumuomba mwenye kodi na eti mwenye kodi. Leo zamu yangu kumuomba mwenye nyumba kodi. Kila siku mimi nampaka kodi zangu anadhani haziniumi. Wewe kila siku mimi ndo nampa kodi eh. Eti anauliza nani? Sasa toke nje.
Nani huyo?
Na mimi nishatoka kwa nampa kodi zangu.
Bwana mimi na kazi zangu bwana.
Na zamu yake leo kulipa. Eh, mwenye nyumba.
Wewe kijana unasema?
Eh, mwenye nyumba mai mais time.
Wasikibayuta. Koli wangu baba.
Ah, sasa mwenye nyumba naona kamwezi na kenyewe kanazidi kuisha. Eh, naona kimya.
Umeniletea kaya kama.
Sasa kuletea kila kaka mwenye nyumba, yani inabidi ulipie kodi. Eh, inabidi ulipie kodi mwenye nyumba.
Mimi ndio nilipie kodi.
Eh, ulipie kodi alafu mwenye nyumba maji sasa hivi bili imetoka ni 5,000. Umeme na wenyewe sasa hivi mwenye nyumba inabidi ulipie umeme. Eh, mwenye nyumba za yako
Wewe kijana wewe. Hivi kumbe ukiwa unapangisha watu na kwamba siwakagui haki yake.
mbanu mtini ngama ntizame we mwa ulipie kodi. Sasa hapo nyelewi.
Enju yange yawe.
Eh, ni nyumba yako sawa. Mimi kama mpangaji na wewe inabidi ulipie kodi. Si wote ni zamzamu. Aya, ulianza kwa mama Mwajuma akatoka, ukaenda kwa nanili nani hapo Ashura hivyo.
Yu.
Kwa hiyo hilo zamu yako.
Hivi wewe kijana, hebu shuka kwanza. Hebu shuka kwanza. Kipindi nacheza mimi ulikuwa wapi? Eh? Upo unacheza na nini? Pisha.
Sasa mwenye nyumba si ni zamu yako na wewe sasa hivi kulipa kodi.
Tena. Mimi zamu yangu nikalipe kodi mimi. Wewe. Nakwambia hivi ndani ya wiki moja cha chumba changu ndio.
Kwani ngoja nikuulize samahani kidogo. Kwani mpangaji alipi kodi?
Kwa kodi ipi anayotakiwa kulipa?
Ah, basi mimi nilichanganya. Mimi nikajua labda ni zamzamu.
Wewe huko sio kiakili eh.
Mimi ile siku nikakupa kodi yangu mwenye nyumba, nikajua na wewe mwenye nyumba kuna muda inabidi wapangaji si tulipe kodi. Eh, samahani.
Eh, Mungu wangu eh.
Kwa hiyo hela ya maji unalipa?
Wewe kijana, wewe kijana wewe.
Eh.
Ulinisaidia nini? Ulinisaidia kujenga nyumba wewe ukandai kodi. Eh, Mungu wangu wewe, tunapangisha vijana machizi.